Mimi na wewe tutakuwa tuna maongezi yetu baadaye baadaye kuhusiana na haya majina ya nyimbo, lakini nadhani kwa taarifa ambayo tumeipata sasa hivi,
For sure.
hii album 100% imeshakamilika na hizi kolabo ambazo zimo humu ndani zote zimeshakamilika na kutakuwa kuna videos zaidi ya 7.
For sure.
Barnaba, mimi naongea tu sasa hivi, hatuna mambo ya kuficha ficha tena.
Eh, sawa.
Kutakuwa kuna video zaidi ya 7 za awali, alafu pia kutakuwa kuna videos nyingine nyingi zaidi.
For sure.
Lakini tarehe ya event awali ilikuwa ni tarehe 28 mwezi huu hapa wa 7, lakini kutokana na sponsor mwingine ambaye ameongezeka, makofi tafadhali mabibi na mabwana.
Sure. Ndio. Exchange. Mengi.
Na ukiangalia hii album sasa inaenda kimataifa, international sponsor kwa Love Sounds Different ya Barnaba.
For sure.
Lakini pia watu wengi wamekuwa na maombi, wamesema muda kama umekuwa karibu sana, kwa nini tusipush forward, kwa nini tusipeleke mbele?
Kweli kweli kabisa. Kabisa.
So tarehe rasmi ya event ya uzinduzi rasmi wa album hii itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 8, mwezi unaofuata mwaka 2022, na pale Mlimani City.
Ndio. For sure. Cast. For sure.
Sasa rangi ya event iko vipi?
Tanisaidia ambao mnafahamu color. Rangi ya event ni black and gold.
Black and gold.
Rangi ya event ni black and gold. Na kwa nini tumechagua black na gold?
Nice one.
Mimi kwa majina mengine ambayo watu wamezoea kuniita wananiita golden boy, golden voice.
Oh yeah.
Na kitu chochote kinachokuwa cha dhahabu maana yake wanasema gold never gets old. Dhahabu haichakai hata uifikie miaka 200. Ukifukua ukisafisha na still inabaki papa na inapandaga thamani tu.
Yeah, black and gold.
Kwa black and gold. Kwa hiyo lakini nyeusi kwa nini? Huyu jamaa ametoka kwenye giza, iko kwenye mwanga. Dhahabu siku zote inakuwa kwenye giza, inachimbwa. Kwa hiyo sasa hivi ameshana, amekuwa golden. That's it, tunaita Love Sounds Different.
Wow.
Na dress code ni black and white.
And gold.
I mean black and gold.
And gold.
Kwa vaa upendezavyo, maparashuti wale wanaoshona wale washone maparashuti.
Nice one. Martin Kadinda nadhani anasikia.
Yupo anasikia.
Yes. Nadhani iko sawa sana.
For sure.
So tuna tangazo tena lingine rasmi. Wote ambao tuko hapa Johari Rotana, nyie officially mko invited. Kila mtu ambaye yuko hapa tayari yuko invited.
Makofi kwenu. Makofi kwenu.
Makofi tafadhali. Siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 8 2022 pale Mlimani City, everybody ambaye yuko hapa tayari ana mwaliko wake, na sio mwaliko wa regular.
For sure. For sure. Ni VIP.
Unanielewa? So wote wameshapata mwaliko rasmi.
For sure.
Dress code ni black and gold. Kwa wale ambao watakaopenda kufika, meza zinapatikana kwa shilingi milioni 1.
Ndio.
Lakini pia hii ni meza ambayo of course watakuwa watu 10, friends, washikaji.
Ndio.
VVIP tumesema ni laki I mean ni meza pia, lakini VIP ni 100,000, alafu regular ni shilingi 50,000.
Ndio. For sure.
So unaweza ukaja na rafiki yako, ukaja na mpenzi wako, ukaja na ndugu jamaa na marafiki na mkaenjoy. So guys, nadhani mpaka kufikia hapa tumeshaweza kuona cover ya album pamoja na ile tracklist. Nadhani burudani iendelee kidogo wakati tunakuja kumalizia malizia, lakini nadhani Barnaba kuna kitu nataka uongezee.
Nadhani kuna watu ni marafiki zangu walisema wanaweza kaanza kununua meza hapa leo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu waliniambia bwana Barnaba, sisi tunaweza tukaanza kununua meza hapa.
Ala, zoezi linaanza hapa. Akiwepo Shilole.
Akiwepo Shilole. Shilole akiwepo Mpoto nadhani pia aliniambia Mpoto, mjomba Mpoto, njoo tafadhali mbele mjomba wangu.
Au akiwepo nani?
Njoo, mjomba ameniambia yeye hataki kusuasua. Alikuwa anasema, ameniuliza amesema anataka kuinunua anavyotaka yeye.
Anachukua meza ya milioni 1.
Kama tulivyosema meza ni milioni 1, lakini mtu anaweza akainunua atakavyo yeye kwa value ya Barnaba.
Lakini anaweza kwa value yake.
Akisema bwana mimi nataka kununua meza kwa bilioni 1, ni sawa pia.
Wow. Sasa Barnaba, wakati Mrisho mjomba anakuja hapa tarehe 28 pia tutakuwa tuna event kubwa sana ambayo of course itaenda kufanyika mtaani.
Mjomba. Ndio. Ndio.
Barnaba anatokea mtaani. So tarehe 28 ambayo awali ilikuwa ni siku ya event, kwa sababu main event ipo tarehe 16, tarehe 28 Barnaba anarudi mtaani alipotokea katika haso zake mpaka leo hii amekuwa Barnaba Classic.
Ndio. Ndio. For sure. Ndio.
Kwa hiyo hatukutaka tu kufanya kwamba ni Mlimani City, ni Rotana, ni Serena, alafu sehemu zingine hatuwezi kwenda Helna.
For sure.
Sasa hivi pia tutarudi mtaani, lakini pia tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku ya kuzaliwa ya Barnaba.
Asante Rotana. Birthday.
Makofi tafadhali. So siku ya 8/8 pia kuna tukio kubwa. Mtapata taarifa rasmi kupitia Wasafi FM na Wasafi TV pamoja na mitandao yetu ya kijamii ya Wasafi Media kwa ujumla.
For sure.
Mjomba nadhani alitakiwa aje hapa atie neno lake.
Mjomba. Mjomba njoo.
Mjomba karibu mjomba.
Na anakuwa mtu wa kwanza kutufungulia meza, ni mtu wa kwanza kununua tiketi.
Wow.
Sasa shida mjomba akikasirika.
Makofi tafadhali kwa mjomba. Makofi tafadhali.
Habari za jioni ndugu zangu.
Naomba niheshimu protokali ya meza kuu. Naona waheshimiwa meza kuu wote wapo hapa, lakini Mheshimiwa DC yuko hapa, kakaangu Kenani yuko hapa. Nachoweza kusema ni kwamba Barnaba ni mdogo wangu, lakini Barnaba ni rafiki yangu pia. Katika safari yangu ya maisha, Barnaba amenisaidia sana. Au ukiona meza kuu wote wananipa kazi, wananipa mashavu nini. Kazi nyingi sana zinakuwa zimefanyiwa engineering na kakaangu Barnaba, hapa mdogo wangu. Barnaba ndio ana, ukiona tangazo, ukiona statement, ukiona mziki ambao nimefanya kwa ajili ya kusapoti serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi nyingi sana nimefanya usiku na mchana. Barnaba ana studio mbili. Ana VVVIP studio ambayo iko nyumbani kwake, alafu ana VIP iko Mwananyamala, lakini ukipaki gari lazima uwe na mlinzi nje. Watu wengi wamepigwa saiti mila pale. Alama kubwa akikuelekeza kwenye studio yake kuna mkungu. Hakuna namna nyingine atakuelekeza. Kuna mkungu nje, paki gari, usalama wa gari yako utajijua. Lakini niko hapa nimepata heshima hii kubwa kama alivyoelezea mtaalamu wetu, msema chochote ambaye anatuongozea shughuli yetu. Barnaba siwezi kumvalue kwa fedha. Hakuna fedha ambayo inaweza kutosha kumwelezea Barnaba kwa namna ambavyo watu wote wamemwelezea. Lakini meza yeye amesema atauza kwa milioni 1 meza watu 10, sio?
Naam.
Si ndio hivyo?
Naam.
Mimi naomba nikiri dhahiri shairi kuntu hadharani kinaga ubaga bila kupepesa macho. Mimi nitanunua meza kwa milioni 5.
Makofi tafadhali.
Na nimekuja na mhasibu, tutampatia milioni 3 leo, milioni 2 tutampatia hiyo tarehe ambayo imetangazwa. Asanteni sana.
Bana, shukrani sana mjomba. Ukiona msanii ambaye anatuwakilisha vizuri kimataifa, lakini anawakilisha utamaduni wetu, ile culture yetu, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anawakilisha kuanzia kwenye muonekano, kwenye lugha adhimu ya Kiswahili.
Kabisa.
Mjomba, hiki ni kitu ambacho anakifanya vizuri sana. Alikuwepo nje ya nchi huko, tulimuona katika Dubai Expo na maeneo mengi amesafiri. Kiukweli mjomba ametuwakilisha vizuri sana, kuanzia muonekano, mavazi na kila kitu.
For sure.
So kulikuwa kuna request nyingine tena ya meza, tuendelee na burudani.
Sijui kama kuna mtu anataka
Kuna mtu labda anataka mwingine naye kuchukua meza hapa hapa?
Dogo Janja, Dogo Janja.
Dogo Janja, karibu.
Dogo Janja. Karibu.
Feel free guys, kwa sababu this is the meet and greet.
For sure.
Janjaro Ngare Naro International.
Papa Buda. Regla. Ruksa pia mwingine kuvunja rekodi. Papa Buda.
Eh bana, Dogo Janja naye anakuja hapa, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana.
Meza kuu, heshima yenu, marafiki zangu wote, ndugu zangu, vijana wangu, mzee wangu alionipa jina la Monkey Mike yuko mbele yangu pale, anaitwa Hamisi Shabani Taletale. Wanamtambua kama mbunge, ila mimi namtambua kama babu. Yes. Kwa heshima na tunavyoheshimiana Barnaba, au sio? Mimi nitachukua meza, lakini mengine tutaongea. Sisi hatutajagi numbers kwenye mic, sawa? Ila utafurahi, sawa? Haya kaka.
Nice one, makofi kwa Janjaro.
Makofi mengi sana kwa Dogo Janja.
You already know.
Mwingine anataka kuweka oda.
Yes.
Mwingine?
Nani hapo?
Rich Mitindo.
Okay, karibu bana.
Mitindo njoo, Mitindo njoo, njoo. Mitindo bwana, Mitindo ana hela nyingi sana siku hizi, eh?
Anataka pia elewe rangi ni black and gold.
Alafu naye ndo huyu si ndo unajua Mitindo ukimwona ndo umemwona Opa.
Ndio umemwona?
Opa.
Ala.
Baba P.
Na anajua kabisa rangi yetu ni black and gold. Kwa hiyo lazima vitu vizingatiwe. Hatari sana. Anakuja na mama lakini, si ndio?
Lazima. Lazima.
Kuja na mama ndio.
Wakubwa zangu mko poa?
Na message hapa kutoka kwa Mama P. Kiukweli anamkubali sana Barnaba, ni msanii wake mpendwa sana. Anasema yeye atanunua meza ya watu 10 kwa milioni 2.
Wow, makofi tafadhali kwa Jacqueline Wolper. Yes. Yes, ebana, shukran sana. Lakini pia tuko na Isa Azam naye.
Asante sana.
Si ndio?
Isa Azam.
Isa Azam naye.
Isa Azam Kariakoo yote yake huyo.
Sasa hatujajua Isa Azam ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe, ni Lampard au ni Azam au ni Vede, yani yuko sehemu nyingi.
Atanunua ukumbi mzima au ni leo Lampard au ni nini? Au ile Kariakoo nzima.
Au Kariakoo nzima.
Karibu.
Au ni Simba pia.
Habari ya jioni bibi na bwana. Naitwa Isa Azam, kijana wa Kitanzania mzalendo. Ukiniona hivi kama bwege fulani hivi. Naheshimu sana meza kuu kwanza hapa. Lakini kwa niaba ya Kariakoo humu ndani na kijana wangu yuko humu ndani ambaye nimemlea Kinasa Msukuma mwamba yule pale. Basi mama watu wakuone. Yule ni mfanyabiashara mdogo mdogo Kariakoo. Atanunua meza milioni. Ishapita hiyo.
Nice one, nice one.
Na baada ya hapo meza zitakuwa nyingi nyingi. Yaani usije ukaleta mashindano na Kariakoo, utaumia.
Usije ukaleta mashindano utaumia.
Mashindano na Kariakoo utaumia. Gari za bei ni Kariakoo, matajiri Kariakoo, kodi Kariakoo, sio serikali Kariakoo. Yaani Kariakoo ndio kila kitu. Kwa mimi kwa niaba ya Kariakoo utafurahi.
Kariakoo oye!
Utafurahi sana.
Naam.
Kwa niaba ya kampuni zangu mimi, nikiwa na Chicago, tutakuwa na meza ya milioni 5.
Ndio.
Laboratory meza ya milioni 5. Influencer wa Diamond Platnumz. Sasa sijui utaamua wewe sasa meza yetu itakuwaje sasa. Kwa sababu huku ndo hatari shaka.
Hatari huko.
Kwa sababu kuzungumzia Platnumz, nimepewa gari ya Crown, ndo gari ya kwanza iloingia ikulu ya Marekani. Crown. Ndo gari Google hapo, ndo gari ya kwanza kuingia ikulu ya Marekani. Nikapewa na Simba bana, chukua hii gari kwa sababu ndio ya kwanza kuingia ikulu ya Marekani. Alafu Crown kama ulikuwa hujui sasa nakwambia mimi, mlango wa mbele lakini kajaribu. Unafungua mara ya kwanza inaganda, mara ya pili inaganda, mara ya tatu inaganda tena. Bana, ndugu yangu bana, nampenda sana. Ni kijana ambaye kwanza amesaidia watu, pili katoa watu, na tatu asahau alipotoka, na nne wala haringi.
Nice. Yeah, very true. Yeah. Wala taringi.
Na sifa kubwa ya mtu ambaye ana roho mbaya huwa hazeeki. Wallahu sana, wallahu sana. Allah fanye wepesi bana. Nashukuru sana bana.
Sawa. So tumeshapata hizo at least meza kadhaa.
Lakini.